Ukienda tuseme tuende mahali constituency kaa gani? Kwa Ndindi Nyoro. Si mnajua Ndindi Nyoro? Ndindi Nyoro anapewa the same amount of money enye hapa tunapewa. Mnajua hapa tunapewa pesa ngapi per year? 183 million per year. Ndindi Nyoro anapewa 179 million per year. Kwa Ndindi Nyoro watoto wanakulaga free. Wanaenda shule free. Hiyo ni primary. Ukiingia secondary watoto wanalipa 1000 per term. Hapa wanalipa pesa ngapi? Menengai wanalipa sijui 50, 5500. Unaona? Sasa difference ya hapa, difference ya watu hapa na watu wa Kiharu ni gani? Na tunapewa pesa same. Ndindi Nyoro wako na watu wengi kutushinda sisi. Kani kugawanya basari. Unaona? So lazima tukuje na formula. Formula number 1. Lazima tu agree. Hii pesa ya 5500 kaa kuna mahali Kenya hii watoto wanalipa 1000, pia sisi tulipe 1000, si ndio? Na mtu haambii hivyo ni mtu ako na ukora yake. Because kwa nini unatuambia kwa Ndindi Nyoro watoto wanakula, imagine chapo every Friday ya end month lazima wakule chapo shule zote za hiyo constituency. Can you imagine? Na hapa githeri, sijui supu, maharagwe. So lazima such things lazima tuongelee. Lazima tuongelee such things. Ukienda pale si mnaona mabarabara venye ametengeneza kwake. Barabara zote huko ziko na lami na ni Gishagi. Hapa ni barabara ya wapi ya mwisho ilijengwa hapa? Kwenyu kuna barabara hapo nje? Naongelea barabara inaweza kuwa lakini inakaa aje, si ndio? Haijaisha ingine sijui na mtu amekaa hapa 15 years. Viva. Gen Z, Gen Z ya. Asanteni sana. Mimi naitwa Wainaina Gichere. Nasimama kiti ya MP ya Nakuru Town East. Asante. But leo tumekuja juu ya story ya Jubilee. Si mliona Uhunye alisema tuamshe Jubilee. Na tunataka Jubilee kuwe chama ya mayouth, si ndio? So number one, kwanza mkue niwakaribishe hapa, mjue you are in the right place. Jubilee ndio the only place yenye ita. Naitwa Gichere, nasimama kiti ya MP Nakuru Town East. So biashara Kivumbini na Menengai Nakuru East, hizo ward zote. Na ni mimi peke yake kijana wa rika yangu anasimama hii kiti ya MP Nakuru mzima. So na tulisema ni time ya vijana, si ndio? So na kwanza nianze na kuomba support yenu. Najua wanaambia kwanza nyinyi kwanza ndio mnisupport, ndio tuende kwanza kujazilia zile kura zingine, si ndio? Before tuende tutafute kura za wazee, kwanza tukue na kura ya vijana. And sijui ka kuna kitu nilikuwa tatu watu watoe maoni yao ya hizi stories za kuchukua kura. I hope kila mtu hapa ako na kura. Eh? Na wenye wana waende wachukue, si ndio? Na kama uko na brother, sister, beshte, nani hana kura, mwambie ende achukue kura. Juu kuna time inafikanga lazima watu wakuwe serious, si ndio? Kuna time inafika lazima vijana tuache tu mzaa hii ingine, watu wakuwe serious. Kuna one thing yenye hata mfanye aje, hata kuende aje, kuna vijana wengi sana waliuliwa, si ndio? Mavijana wengi sana. Mimi nilikuwa na beshte yangu tulikuwa tunasoma na yeye campus. Alikufa last year time hiyo ya maandamano. So such things, hata mkiangalia vitu zingine zote, for those people wenye tu waliuliwa tu, hiyo tu inafaa ikufanye uchukue kura na ukuwe mwananchi mwenye ana value nchi yake, ana value uongozi yenye itakuja inafaa itoke kwenyu, si ndio? Uongozi yenye ni mzuri, yenye itakuja kuua watu, ati watoto wetu wakuje tena, ati tushazeeka, watoto wetu tena ndo wanaenda kuandamana tena, ati sijui Gichere must go, sijui nani must go at the time, si ndio? So lazima sisi history ya uongozi mbaya.
Kwanza tu agree. History ya uongozi mbaya kwanza ishe na sisi, si ndio? So lazima tujipange. Na one thing yenye nafanyanga vijana wakose kunini ni venye, yani in lack of a better word, mimi naona kama tunatumiango mbaya sana, si ndio? Mtu atakuja hapa awafanyie hivi sijui nini nini, awadanganye nini, bila manifesto, bila agenda, atafanyia nini vijana?
If kuna empowerment ya youth itakuja na funds, tupewe kitu unaweza anza something.
Agenda yake hatujui, anapita hivyo.
Kitu yenye itakusaidia.
Na anapita juu ya nini? Ati kuna wave ka last time. Last time Nakuru County tulichaguana kwa sababu kuna ka wave ka UDA kalikuwa hapo, si ndio? So watu wako wanajali ati msee fulani agenda yake ni gani, mtu fulani agenda yake ni gani. Naona? Hao wakachaguana tu juu ya chama tu. Na mtu anaweza ingia, sasa kama mtu anaweza kuja Jubilee, si ndio? Na huyo mtu si mzuri, si ndio? Lakini nyinyi mchaguane kwa sababu tu simply because huyo mtu ako Jubilee. Kenya tunafaa tu agree from here kwenda MP, MCA, senator, governor, kila mtu akuje na agenda. Juu saa hii tunaweza piga siasa, lakini after hii tutarudingi hivi tu every other time, every other time, every other. Unaona? Lazima tukuwe na mtu atakuwa na agenda yake. Mtu atakuwa anaenda, unajua alifanya kazi hii na hii na hii na hii. Mtu ako na track record in short. Unaona? So hiyo ni one thing yenye nadhani tunafaa to move kama watu, kaa kitu kimoja. Alafu the other thing, vijana tusigawanywe juu ya pesa, juu ya nini. Juu kaa sahii mimi kuna wazee wenye wanaweza kuja hapa na do mingi kunishinda, si ndio? Lakini huyo mzee ukiangalia kuna nikaa, acha nipeane example, kuna watu uitango wa babas, si ndio? Mbabas anaweza kuwa na do akuja ninyaganya manzi yangu, si ndio? Juu ako na pesa, lakini ikifika kwa kitanda huyo mzee amedoze the same way mzee naona sasa hata nyinyi mnafahamu kwa wajanja, si ndio? Mtu anaweza kuja hapa mumchague juu ako na do, lakini ikifika pale mbele mahali ya kazi analegea. Na ndio maana tunataka vijana, si ndio? So to agree kutoka MCA, MP, senator, governor akue ni vijana. Na unaweza kuta kuna kijana ako na akili ya mzee, sijui kama mnashika, na kuna mzee ako na akili ya kijana. Naona? So tunafaa tuangalie youthful in mind. Nimeona kaa huyu mzee unaweza kuta ako almost miaka mingi sana, labda times 3 4 miaka yetu, si ndio? Lakini labda akili yake ni ya kijana, si unamuona hapa? So utakuta akili ni ya Gen Z lakini miaka ni ya mzee, si ndio? The other thing, lazima tuangalie agenda za hapa watu wa Nakuru East. In the next 10, 10, 5 years watoto wetu ndo watakuwa university, high school, primary, si ndio? Na labda wengine already wako primary school. Lakini kaa juzi ndo nadhani wanafanya mtihani hii wiki, si ndio? Watoto wanafanya mtihani hii wiki. Nilikuwa shule inaitwa Mirugi Kariuki, iko huko karibu Mashini, sijui kama mnaijua. Nilienda nikapata kuna watoto wenye wanatolewa nje, wanapelekwa kwa field, wengine wakifanya mtihani. Juu ya nini? Hawa watu hii wajalipa 150 bob. 150, you can imagine. 150 bob inafanya mtu huyu asome term nzima alafu akose kufanya exam. Hiyo ni haki? Hiyo si haki. Na utakuta ofisi, tuseme kama MP wa hapa TM, utakuta ofisi yake si ati haina do. Inaweza angalia watu hii, si ndio? So lazima tu agree. Agenda kwanza number 1. Ya tukiingia agenda number 1 ni masomo, si ndio? Juu mahali Kibaki alituacha, sisi tuko hivi venye tuko kwa sababu kitu Kibaki alifanya. So lazima tuangalie agenda number 1 kama watu wa Nakuru Town East, ni tuangalie mambo ya education, si ndio? Ukienda tuseme tuende mahali constituency kaa gani? Kwa Ndindi Nyoro, si mnajua Ndindi Nyoro? Ndindi Nyoro anapewa the same amount of money yenye hapa tunapewa. Mnajua hapa tunapewa pesa ngapi per year? 183 million.
Per year. Ndindi Nyoro anapewa 179 million per year. Kwa Ndindi Nyoro watoto wanakulaga free. Wanaenda shule free. Hiyo ni primary. Ukiingia secondary watoto wanalipa 1000 per term. Hapa wanalipa pesa ngapi? Menengai wanalipa sijui 50, 5500. Unaona? Sasa difference ya hapa, difference ya watu hapa na watu wa Kiharu ni gani? Na tunapewa pesa same. Ndindi Nyoro wako na watu wengi kutushinda sisi. Kani kugawanya basari. Unaona? So lazima tukuje na formula. Formula number 1. Lazima tu agree. Hii pesa ya 5500 kaa kuna mahali Kenya hii watoto wanalipa 1000, pia sisi tulipe 1000, si ndio? Na mtu aambii hivyo ni mtu ako na ukora yake. Because kwa nini unatuambia kwa Ndindi Nyoro watoto wanakula, imagine chapo every Friday ya end month lazima wakule chapo shule zote za hiyo constituency. Can you imagine? Na hapa githeri, sijui supu, maharagwe. So lazima such things lazima tuongelee. Lazima tuongelee such things. Ukienda pale si mnaona mabarabara venye ametengeneza kwake. Barabara zote huko ziko na lami na ni Gishagi. Hapa ni barabara ya wapi ya mwisho ilijengwa hapa? Kwenyu kuna barabara hapo nje? Naongelea barabara inaweza kuwa lakini inakaa aje, si ndio? Haijaisha ingine sijui na mtu amekaa hapa 15 years. Eh? So lazima tuangalie such things. Ikifika ni story ya kazi. Naona kazi. Ukijenga barabara kuna zile nini za lazima barabara ichimbwe, ilimwe, naona? Ifanyiwe sijui kazi gani, kani project lazima uweke sijui mashini gani, ndio imekuwa ikihappen hapa. Lakini hiyo kazi yenye hiyo mashini inafanya inaweza fanywa na vijana, si ndio? Haina haja ukute wanasemanga mashini, kazi mashini moja inafanya inaweza fanywa na watu kaa 25. Hiyo mashini ni ya mtu, ni watu 25 au ni ya mtu mmoja? Si ni mtu mmoja? Ana nini hiyo mashini? So hiyo pesa ya watu yenye ingepewa watu 25 inaenda kwa mfuko ya mtu mmoja. Si tu agree kama ni barabara inajengwa, mambo ya mashini tuachane nazo. Ndio vijana wapate kazi, si ndio? Juu huwezi kuja umejenga hii barabara, umeleta mashini 10, zinaenda pia hiyo pesa yote sijui 10, 15 million imeenda kwa mfuko ya mtu mmoja. Si upe hao vijana wa hiyo area kazi. Sasa tuseme saa hii uende pale Kivumbini utengeneze project moja hata kama ni ya soko au nini. Hao vijana watapata akilipwa ataenda kununua mkate Njoro. Si atanunua hiyo area. Kumaanisha pesa ya Kivumbini imebaki Kivumbi. Na hivyo ndo tunataka pesa ya Nakuru East ibaki Nakuru East. Haina haja tutoe tractors, unakuta contractor ametolewa Narok, anatoa pesa ya hapa inapelekewa watu wa Narok. Vijana hapa wapewe hizo ma contracts za kujenga mabarabara, kujenga masoko. Hao vijana wamesoma, wengine wako na skills, wengine wako na nguvu, si ndio? I think hiyo ndo inafaa ikuwe the conversation, ndio tusiefika at place moja next election bado tunaongelea the very very same things. Kitu mzae wangu alikuwa anaongelea 50 years ago ndio ati tunaongelea saa hii. Nchi iko karibu kufika 70 years bado masomo tunalipishwa. It doesn't make sense.
Habari zenyu, habari zenyu tena. Sisi kama Gen Z vile mmetuita hapa hivi, tunataka uongozi yenye itatufavor na itatuweka pia sisi kwa uongozi. Usiingie pale tukupee kura, kukupea kura tutakupea. Usiingie pale uturuke utusahau. Upeleke pale tamaa. Kuna viongozi wanakujaga wanatupea punch, wanatupea 500 tunaweka kwa kiti. Wakishafika pale wanakula 183 million. Unaona sisi tunabaki bila nini? Bila kitu. Sasa sisi tulikuwa tunasema aje, tunataka uongozi yenyewe itakumbuka maGen Z. Hapa kwa maGen Z kuna wase wamesoma, Na hata hawajapata ile capability ya kwenda hata ka college. Kuna course zenye zinapeanagwa hawajatupea. Unaona? Tunataka kiongozi mwenye ataamua kutupeleka pia sisi ndio tuweze kupata ile contract ya mabarabara. Hakuna vile nitakuja niseme nataka hiyo contract na sijasoma mpaka nikuwe nimesoma na nikuwe na skills, si ndio? Most of us hapa ni unskilled. So mimi naweza taka kama utaingia kwa hiyo kiti utupee pia sisi hiyo capability, pia sisi tuone aje we can do it. Unaona? Juu akiendea msee Narok, hiyo inamaanisha hapa Nakuru hakuna msee ako capable. Na ukiingia pale kwa hiyo kiti at least unatubalance, hata kama sisi wenye tuko hapa najua tutatembea na wewe. Kutembea na wewe tutatembea na wewe, na ukiingia kwa hiyo kiti unakumbuka hata ukichukua hapa wasee wanne watano, tumetoka the same. Kuna umesikia kuna biashara odu, kuna wapi. So the moment Jubilee itakurequire upande juu, unakumbuka wasee kadhaa hapa hata wanaweza kuwa ma chief campaigners wako na utuweke mahali pazuri. Ni hayo tu.
Ameongea vizuri sana, si ndio? Na amesema story moja yenye imekuwa ikileta shida. Na lazima tu agree, na nimesema mtu asikuje hapa ama hata mimi nikuje hapa niwadanganye na sijui 500 mia sijui ngapi ati munipe kura juu hiyo. Usiaipe mtu kura juu amekuli. Huo ni kwanza, hiyo ni number 1. Fuata agenda. Agenda hiyo mtu ni gani? Hizo ndo vitu wazazi wetu wamekuwa wakifanya. Wana nini, wanauza kura. Wanapewa pesa, wewe nakuvotia juu umenipea pesa. Angalia future, acha hata future yako. Future ya mtoto wako itakuwa wapi? Unaona? So nadhani tunafaa tuende mtu next mwenye anaweza taka kuchangia labda akona.
Zenyu, majina ni Banis. Yangu ni kusema side ya Linda Mama. Sasa hii venye Linda Mama imetolewa, wamama wanapitia changamoto. So tulikuwa tunasema hata Linda Mama irudi. Ni hivyo tu.
Kwa hiyo story ya Linda Mama. Linda Mama kwanza, hii ni kitu yenye lazima sisi wote tujifunze Linda Mama ni nini, si ndio? Linda Mama ililetwa na mtu anaitwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndo party leader wetu wa Jubilee, si ndio? Alileta kwa nini? Alileta juu aliona number 1 kuna wamama wengi sana, number 1 wanakufa wakijifungua, si ndio? Number 2, hawa watoto wenye walikuwa wazaliwe wengi walikuwa naku. Unaona? So ile yenye tunaita child mortality rate ilikuwa imeenda juu sana. Watoto walikuwa wanakufa sana before yani wazaliwe. So akakuja na hiyo nini inaitwa Linda Mama. Linda Mama inaangalianga kutoka kwa inaitwaje? Akishapata ball, apate mtoi, hivyo next 3 years after. Linda Mama itaangalia hadi 3 years after. Na Linda Mama haitasimamiwa na mbunge. Kazi yangu itakuwa kwenda sasa kwenda kufile petition bunge ya kusema historia ya SHA itolewe. Lakini juu aliweka SHA wakatoa Linda Mama. Ni sheria walipitisha. Naona? Hiyo ni sheria. Lakini Linda Mama iko part ya hiyo mambo sijui ya SHA na nini, lakini waliitoa. So lazima tu agree hapo. Kazi yangu sasa itakuwa kwenda bunge kusema kani mambo ya Linda Mama irudishwe. Na kila mahali ndio nawaambia, kila mahali lazima tukue na wabunge wenye wako na akili mzuri. Si ndio? Wamesema hataki watu wako na akili mzuri. So ukiona mbunge ako na upstairs iko sawa sawa, hata mkitaka kaa saa hii wabunge wanaweza impeach Ruto, si ndio? Lakini mbona hawajamuimpeach? Wanaangalia tumbo yao. So nadhani hiyo story ya Linda Mama iko sawa sawa hivyo, si ndio?
Wacha niendelee. Yangu ni machache sababu ya muda. Ningependelea kuongelea kiongozi, tukisha kuchagua umefika kule parliament. Ningeomba agency wako na ideas ya kuanzisha hata biashara. Unajua wako na skills and knowledge, wamehitimu, na hiyo kazi yenyewe yenye umesomea kupata ni shida. Lakini ingekuwa vyema kuempower my youth, tungeanzisha small business. Sasa shida inakuwa capital. Jinsi venye unaweza pata capital ya kuanzisha hiyo biashara ndio shida, lakini wako na idea ya kazi.
Lakini jinsi venye anaweza pata hiyo capital, tunaomba sasa kiongozi ukifika kule unaanzisha mradi, kuna youth fund inatolewaga, hiyo pesa una allocate kwa ma youth, wanajiunda groups, tunawa empower at least small business wanaanzisha katika hii biashara ya wodi yetu hii. Jambo lingine pia ningekusii sasa, ukifika, hatutaki repetition kama ile hii bunge yetu yenye iko saa hii imetufail. Kusema ukweli imefail hii bunge letu. Ama namna gani mnaona aje? Si bunge imetufail. Hii changamoto yenye tunapitia ni sababu ya bunge, hii legislature, hiyo parliament. Parliament suppose wangesimama tu imara, hii matatizo hatungekuwa nayo. Watoto wetu wangehitimu. Mimi kama mzazi napitia machungu sana sababu kupata karo ni shida. Biashara imesimama. Lakini sasa ningeomba kiongozi mwenyewe ametoka. Wakati tutamchagua, nataka nalenga yeye. Sababu wakifika hii habari, hii ujumbe nilikuwa nataka apokee. So ningewahimiza tushikane. Gen Z this time, unajua nyinyi ndio mtatupea mwelekeo. Mko na kura nyingi. Na msiangalie, unajua wanasiasa wanakuja na lugha tamu. Msiangalie tu mtu amekuja na lugha tamu nini, muangalie mnachagua nani. Hata pesa wakileta kuleni, lakini mjue mnachagua nani. So yangu ni machache, lakini nitaongelea kuhusu biashara. Biashara ni muhimu sana. Hiyo ndio yenye mtu anaweza at least anzisha tu. Ukiwa na capital kiasi jinsi venye unaweza pata, at least unaweza survive ukingojea. Unajua mmesomea courses tofauti tofauti. Kuna watu wa IT hapa, kuna aina mbalimbali courses mko nazo. Lakini biashara ni poa sana juu mimi mwenyewe ni mfanyi biashara. Nafanya biashara. So biashara at least kama una idea tunaweza kuita kwa kikao, tunakuelimisha jinsi venye unaweza endesha hiyo biashara. So yangu ni machache hapo, na kiongozi mwenyewe ametoka.